Wasalimu sana watazamaji wangu popote mlipo. Tunamshukuru Mungu ya kwamba amekuwa pamoja nasi kwa muda wote huo, na tunamshukuru kwa ajili ya uaminifu wake hata katika hali ya kutusaidia katika masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nao. Siku ya leo tunaenda kumalizia ushauri wetu wa tano katika kitabu cha Ufunuo 3, mahala ambapo tumekuwa tukizungumza habari ya ushauri wa Mungu kwa makanisa 7 kule Asia, na tukachukua kanisa moja ambalo ni kanisa la Laodikia ambalo lilikuwa limeandikiwa mwisho, na tumekuwa tukitazama habari ya ushauri wa aina 5 ambao Mungu aliweza kupeana kwa hilo kanisa. Kati ya ushauri huo wote tumeona tatu. Ya kwanza tukaona ni kununua dhahabu, ambayo tulizungumza ni dhahabu iliyopitishwa katika moto, na tukasema hiyo ni imani. Tukazungumza habari ya mavazi meupe, tukazungumza ni hiyo inazungumza habari ya haki na inazungumza kuhusu wokovu. Tukazungumza pia kuhusu kununua dawa ya macho ili tuweze kuona tusiwe vipofu tena, na nikazungumza dawa ya macho inazungumza habari ya ufunuo ambao unatokana na Roho Mtakatifu na neno lake Mwenyezi Mungu. Alafu tukaja katika ushauri wa 4 katika mstari wake wa 19, kati ya shauri zetu za mwisho, tukaona ya kwamba ushauri wa 4 Mungu anasema ya kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa hivyo tuliangalia tukaona ya 4 mahala ambapo Mungu alisema ya kwamba katika English, as many as I love I rebuke and chasten, be zealous therefore. Tukaona hiyo hali ya kuwa na shauku, kuwa na bidii, na tuliweza kuona mfano katika Agano la Kale kuhusu mtu mmoja ambaye aliitwa Fineha. Zile ambayo inahitajika ni zile ya namna gani, ama ni bidii ya namna gani, ama ni shauku ya namna gani? Ni ile ya kuchukia uovu na kupambana na uovu kwa vyovyote. Na tukaweza kuona ya kwamba ni huyo Fineha aliweza kuondoa ghadhabu ya Mungu kwa taifa lote alipoweza kuwakwa na hasira na kuweza kumua Muisraeli ambao alikuwa anatenda dhambi katika kampo, wakati watu wengine wote walikuwa wanamlilia Mungu akitubu kwa sababu ya uharibifu mkubwa na vifo vingi ambavyo vilikuwa vimetokea wakati huo. Na tukazungumza pia habari ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo alikuwa na bidii ambayo ilisababisha alipoingia katika hekalu akaweza kuwafukuza wote ambao walikuwa wanafanya biashara ya kubadilishana vitu, na akasema nyumba ya Mungu haitakuwa pango la wananyang'anyi, lakini itaitwa nyumba ya maombi. Tukasema hiyo ndiyo zeal ama bidii ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Na siku ya leo tunazungumzia ya mwisho katika huo mstari wako wa 19 ambaye alizungumza kwamba uwe na bidii, hiyo tumemaliza, ukatubu. Kwa hivyo tunazungumzia habari hii ya mwisho, ushauri wa mwisho. Na nilikuwa nimesema kwamba ushauri huo wote, kile ambacho kitadhihirisha kabisa kabisa kwamba tumepokea ushauri ama kanisa limepokea ushauri, ama wakati Mungu anapokushauri, kile ambacho kinadhibitisha kabisa kwamba umepata ule ushauri na umepokea ule ushauri kwa njia nzuri, ni hatua utakaochukua. Na hatua ambayo inatakikana pale ni hiyo hatua ya mwisho ambayo inasema ukatubu. Tunapozungumza habari ya toba, ni vizuri kuelewa sana sana umuhimu wa toba machoni pake Mungu na kwa nini Mungu anadai toba. Wakati Mungu anapompa mtu ushauri ama Mungu anapolipa kanisa ushauri na kulielekeza na kuliongoza, sasa anagojea kuona ni hatua gani ambao hilo kanisa, huyo mtu ama taifa ataweza kuchukua, na hii ndio inadhihirisha kabisa kuona kwamba mtu amepokea ushauri wa Mungu vizuri. Nataka tusome katika kitabu cha Yeremia 18 tuweze kuona mfano pale umuhimu wa toba na kwa nini Mungu anahitaji tukaweza kuwa na hiyo toba. Tukisoma katika Yeremia 18, tasoma Yeremia 18, tasoma kuanzia mstari wake wa 7. Anasema hivi: wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme Kuung'oa na kuuvunja na kuuangamiza. Ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatendea. Hapa Mungu anazungumza akinena juu ya taifa, akinena juu ya ufalme ya kwamba ataung'oa, atauangamiza, atauharibu. Na hii yote huwa inatokea kwa sababu ya dhambi. Wakati Mungu anapotoa maonyo kama haya, huwa anatoa maonyo wakati uovu unapokuwa umeongezeka katika taifa ama katika ufalme. Na wakati dhambi inapoongezeka na Mungu anashauri watu, anasema ni lazima wabadilike. Kama hawatabadilika, Mungu anatenda lile neno ambalo amesema ya kwamba anakuja na anang'oa ule ufalme ama taifa. Lakini mstari wake wa 8 ni wa muhimu sana, na hii ndio inatuonyesha umuhimu wa toba, kwa sababu amesema kwamba ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuyatenda. Katika English inasema, if that nation against whom I've pronounced turn from their evil, I'll repent of the evil that I thought to do unto them. Kama taifa lile litasikia ushauri wa Mungu na maonyo ya Mungu, yale ambayo Mungu wetu anasema ya kwamba anakusudia kufanya, kama taifa lile litageuka. Tunapozungumza habari ya toba, toba ni kugeuka. Na wakati tunapotubu na wakati tunapogeuka, tunawachana na uovu na zile njia mbaya ambazo Mungu anasema ya kwamba ni lazima tuziache. Mungu mwenyewe anaapa na kusema ya kwamba kama taifa litaweza kugairi na kuacha maovu yake, naye Mungu anasema nitagairi nisitende mabaya yale. Kwa hivyo unaona ya kwamba Mungu naye anasema I will repent of the evil that I thought to do unto them. Tunaona pia Mungu anagairi. Kwa hivyo toba ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, toba ni ya muhimu sana katika maisha ya taifa, ama katika ufalme wowote ama mtu yeyote. Kwa sababu neno la Mungu linasema toba inamguza Mungu, na wakati Mungu anapoguzwa na toba, anapoona kuna toba ambayo ni ya kweli, yale alikuwa amekusudia kuyatenda, hukumu ambayo alikuwa amekusudia kuachilia, ama ghadhabu ya Mungu ambayo inaweza kuwa ilikuwa imeachiliwa, Mungu anasema kwa sababu ya toba, Mungu ataghairi na ataondoa ule uovu. Kwa hivyo watu wanaposhauriwa, wanapopokea ushauri wa Mungu na kutubu, Mungu hata naye hughairi kutenda yale ambayo alikuwa amekusudia, ama hukumu ambayo ilikuwa juu ya taifa, Mungu anaghairi. Lakini katika mstari wake wa 9 na wa 10, tutakuja kuona mifano baadaye, tunaona ya kwamba na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Hapa tunaona ya kwamba wakati Mungu anapokusudia kubariki taifa ama kubariki maisha ya mwanadamu, anasema kwamba yule mtu ama lile taifa ambalo Mungu amelikusudia kuweza kulibariki, kama lile taifa litabadilika, waanze kutenda uovu, kile ambacho Mungu anasema ni ya kwamba zile baraka ambazo Mungu alikuwa amesema ya kwamba ataachilia, ile hali ya kuinuliwa ambako Mungu alikuwa amesema ya kwamba atainua, kama ni taifa ama ni mwanadamu, anasema ya kwamba yeye ataghairi, na akisha ghairi basi ataondoa zile baraka. Kwa hivyo kuna mifano miwili hapa ambayo tunaweza kuona katika maandiko matakatifu ambayo yanatuonyesha umuhimu wa toba na jinsi ambavyo Mungu, kama vile ambavyo amesema hivyo katika hiyo mistari tumesoma mistari minne, aliweza kughairi na pia aliweza kusamehe. Mfano wa kwanza ambao ningetaka tuuangalie ni wakati ambapo tunaangalia kitabu ambacho ni cha Jona, kitabu cha Jona. Tunapoangalia katika kitabu cha Jona, ningetaka tuingie pale katika Agano la Kale.
Tuone jinsi ambavyo Mungu alikuwa amesema ya kwamba ataangamiza Ninawi kwa sababu ya uovu ambao ulikuweko. Tukisoma katika Yona 1, kitabu cha Yona 1, tukisoma mstari wake wa kwanza na wa pili, inasema ya kwamba basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, mstari wa pili, ondoka uende Ninawi, mji ule mkuu, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Tunaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kumtuma Yona aweze kwenda katika huo mji wa Ninawi kwa sababu ya ule uovu ambao ulikuwa unaendelea. Uovu wa taifa hilo ulikuwa umekuwa mwingi mpaka uovu ule na kilio cha uovu kikaweza kumfikia Mungu akiwa mbinguni. Na tunaelewa vile ambavyo ilivyofanyika na vile ambavyo Yona alijaribu kuhepa, baada ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi, na alipoingia kwenye meli, vile ambavyo aliweza kusababisha kuwe na mchafuko mwingi katika bahari mpaka akatupwa nje ya bahari na akamezwa na samaki. Na wakati alipokuwa katika samaki, hadithi hiyo tunaijua mpaka Sunday school, akimlilia Mungu akiwa kule, aliweza kwenda na akatapikwa na ile samaki katika mji wa Ninawi. Alipotapikwa kule, tunapoenda katika kitabu cha Yona 3, tukisoma pale hapo 1, tunaona ujumbe ule ule ambao Mungu alikuwa amepeana kwa Yona haukubadilika. Neno la Mungu linasema katika mstari wake wa kwanza, Yona 3:1, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Mstari wa 4, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapasa sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Sasa tunaona jinsi ambavyo alipoanza kuzunguka katika ule mji na kutoa ujumbe. Neno linasema hivi, mstari wa 5, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari hii ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo zake za magunia na kuketi katika majivu. Basi tunaona ya kwamba wakati ujumbe ulipokuja katika ule mji wa Ninawi ama katika taifa la Ninawi, watu wote wakubwa kwa wadogo mpaka mfalme wenyewe waliweza kuamini ule ujumbe ambao ni wa Yona ya kwamba Mungu amekasirika na kwa hakika kama hawatagairi wataangamia. Na kwa hivyo wote wakajivika magunia mpaka wanyama wakanyamazishwa, wakasimamishwa ili wasije hata wakala chakula. Na kusudi ni nini? Ni waweze kutubu na kuungama, waone kama kwamba Mungu ataweza kugairi. Tunaposoma katika mstari wake wa 10, tunasoma ya kwamba Yona 3:10, Mungu akaona matendo yao, kwa kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligaili neno lile baya ambalo alisema atawatendea asilitende. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kama vile Mungu alivyokuwa ametueleza katika kitabu cha Yeremia, anapotoa maagizo ama maonyo kwa watu, kama wale watu watasikia sauti ya Mungu na maagizo ya Mungu na waweze kutubu na kuweza kuungama, tunaona ya kwamba Mungu huwa anagairi. Na huu ni mfano mzuri sana ambao uko katika maandiko matakatifu kuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliweza kugairi kuangamiza mji wa Ninawi kwa sababu ya ule uovu ambao ulikuweko. Na sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu watu wa Ninawi walisikia Na wakaona dhambi zao na wakaona uovu wao. Na sasa hii sio tu watu wa kawaida, hata mfalme mwenyewe aliposikia habari zile, hata yeye mwenyewe alivalia magunia na akaagiza hata wanyama wasikule watu wote. Kwa hivyo kukawa na hiyo hali ya toba ya kiwango cha hali ya juu, na toba hiyo ikaweza kumguza Mungu, na Mungu akaweza kuondoa ghadhabu aliyokuwa nao na akaweza kusamehe mji wa Ninawi. Na hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba si ati Mungu huwa anafurahi sana wakati anapoadhibu watu. Si ya kwamba Mungu anafurahia kuona watu wanahukumiwa. Hayo sio mapenzi ya Mungu hata kidogo. Hapendezewi na kifo cha mwenye dhambi. Na kwa hivyo kama huyu mwenye dhambi atasikia sauti ya Mungu na kuweza kugairi, Mungu wetu kila wakati huwa yuko tayari kuweza kugeuza hasira yake. Tunapokuja mfano mwingine wa pili ambao tunaweza kuangalia katika kitabu cha Mwanzo, ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 6, kuna mfano wa pili pale. Wakati watu wanapokosa kusikia maagizo ya Mungu, tunaona ya kwamba ghadhabu ya Mungu huwa inaachiliwa. Huu ni wakati wa Nuhu ama wakati wa Noa. Tukisoma katika Mwanzo 6, tunasoma mstari wa kwanza alafu taruka tusome. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni wa nchi, na wana wa kile walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwaliwa wake wote walio wachagua. Hebu turudi tuende katika mstari wake wa 5 na wa 7. Mstari wa 5 na wa 7 nasema ya kwamba Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Mstari wa 6, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimefanya hivyo. Kwa hivyo hapo tunaona jinsi ambavyo wakati Mungu alipomuumba mwanadamu na mwanadamu akaongezeka, wanadamu akaendelea kuongezeka, uovu wao ukaweza kuongezeka mpaka Mungu mwenyewe anafika mahala ambapo anajuta ni kwa sababu gani amemuumba huyu mwanadamu. Na kwa sababu mwanadamu huyu hakuwa tayari kubadilika, hata kama anajua kabisa kwamba amemkasirisha Mungu na anatenda kinyume na yote ambayo aliagizwa, Mungu akasema kwamba ataweza kumwangamiza pamoja na wanyama. Lakini mstari wa 8 unasema habari ya mtu mmoja tu ambaye alipatikana aliyekuwa mwenye haki, naye jina lake ni Nuhu. Mstari wa 8 unasema Mwanzo 6, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata kibali. Kwa hivyo wakati Mungu alipoangamiza wengine, Nuhu peke yake, na ndiye Mungu akampa mpango wa kutengeneza ile safina ili aweze kuokoka yeye na nyumba yake, na pia kuokoa wanyama wale ambao waliokolewa wakiwa wawili wawili kwa ajili ya kuanzisha kizazi kingine. Kwa hivyo mambo haya yote yanatuonyesha kwamba wakati wanadamu wanapoendelea na dhambi na hawatubu, hata kama Mungu anateta na anatoa ujumbe, kuna ghadhabu ambao huwa inaangukia wanadamu. Lakini wakati mwanadamu atakaposikia sauti ya Mungu na maonyo ya Mungu na aweze kughairi, tunaona kabisa kabisa kwamba Mungu huguzwa na hubadilika, sababu sio mapenzi yake kuweza kumwangamiza huyu mwanadamu. Tunapozungumza habari ya toba, toba ni nini kwa kifupi? Hatuna nafasi ya kutosha ya kuelezea, lakini ni vizuri kujua Mungu anapozungumza anahitaji toba. Toba ni nini? Maana yake ni nini? Tunapokuja katika kitabu cha Joeli 2, tasoma maandiko machache pale. Joeli 2 tukisoma kuanzia mstari wake wa 12 hadi mstari wa 14. Tunasoma hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Kwa hivyo tunapoangalia katika maandiko haya katika kitabu cha Joeli na tuone yale ambayo yalitendeka kule katika Ninawi, tunaona kabisa kabisa kwamba wakati watu wa Ninawi walipotubu wakavalia magunia, ni kitu gani ambacho kilifanyika? Toba ni nini? Joel anatuambia vizuri sana habari ya toba ni kuweza kumrudia Mungu, ni kuweza kughairi. Wakati mtu anapokuwa ameasi Mungu, huwa amemuondokea Mungu, ameacha katika njia za Mungu, ameondoka katika njia za Mungu, katika ushauri wa Mungu. Kwa hivyo haenendi na ushauri wa Mungu, hafuati ukweli wa Mungu, hasikilizi maagizo ya Mungu. Huyu mtu huwa amepotoka. Na sasa kile ambacho huwa kinafanya huyu mtu aweze kurudi na ili aweze kukubalika mbele za Mungu ni hiyo kitu ambayo inaitwa toba. Na hapo ndipo neno la Mungu limetuelezea kabisa ya kwamba wakati mtu atakapokuwa ametubu, na tumeambiwa kwamba toba ni nini, ni ile hali ya kuweza kurarua mioyo yetu. Hebu turudie tena mstari wa 12. Hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwa hivyo wakati tunaposema tunamrudia Mungu, tunaposema ya kwamba tumetubu, sio kwa nje, sio kwa matendo ya nje. Mungu huwa anaangalia ndani ya moyo, na anasema kwamba tumrudie yeye kwa mioyo yetu yote, sio kwa moyo nusu. Alafu anasema na kwa kufunga na kwa kulia. Wakati tunapozungumza habari ya kufunga na kulia na kuomboleza, hiyo ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu mtu ameghadhabika na dhambi zake na uovu wake, ama dhambi za taifa, na kwa hivyo huyu mwanadamu anagairi, anamrudia Mungu. Kwa hivyo kilio na hiyo hali ya kuomboleza na kufunga inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ako na huzuni kwa sababu ya dhambi zake, na anaonyesha kabisa kwamba amesikia maonyo yake Mungu. Alafu 13 inasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Mungu ana haja na moyo. Toba ni katika moyo. Mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo wakati tunapofanya tendo hilo la kutubu na kuweza kufunga na kumwaga mioyo yetu mbele zake Bwana na kumrudia Bwana, neno la Mungu linasema kwamba Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye neema na amejaa huruma. Kwa hivyo ili Mungu akaweza kudhihirisha neema yake na akaweza kuonyesha huruma zake, ni lazima aguzwe na hiyo toba ya kweli ambayo inatokana na moyo wa mwanadamu. Mstari wa 14 unasema kwamba ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka? Wakati Mungu anapoguzwa na toba ya mioyo yetu, anauliza nani ajuae kama Mungu hataweza kugeuka ama kubadilika na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga, sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo wakati tunapoghairi na tunapotubu, Mungu anapoghairi, badala sasa ya kuleta hukumu, anakuja na analeta baraka zake katika maisha ya mwanadamu. Kwa haraka sana, kwa sababu ya muda wetu, wacha nilete mifano mingine miwili kuhusu mkazo na umuhimu wa toba. Tunaposoma katika Mathayo 3, tunaona habari ya Yohana Mbatizaji wakati alipokuwa akihudumu ama akihubiri. Tukisoma Mathayo 3, tuanze mstari wake wa kwanza, anasema hivi: siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyikani ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hivyo tunaona toba ni ya muhimu sana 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 sana, hiyo ambayo ni toba ya kweli ya mtu kugairi njia zake na uovu wake na kuona njia zake mbaya na mienendo yake mibaya. Tunaona kabisa kwamba jambo hilo la toba ni la muhimu ili tukaweza kukubalika katika ufalme wa Mungu. Pasipo toba hakuna wokovu. Na ndiposa Yohana alikuwa anawaambia kwamba watu waweze kutubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Na alipokuwa akihubiri habari hizo, kuna watu wengi walikuja kwake wakitaka kubatizwa. Katika mstari wa 7 akasema, alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Mstari wa 8, Basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hivyo kwa kifupi, huo mstari wa 8 unatuonyesha kabisa kwamba wakati mtu anaposema ametubu, kuna matunda ambao huwa yanahitajika. Matunda ya toba, sio tu kusema ya kwamba nimetubu na mtu anaendelea na yale matendo maovu ambayo alikuwa anaendelea nayo na hazai matunda yoyote ya kuonyesha ya kwamba amebadilika. Na hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Tunaposema tumeokoka, tumeomba Bwana akatusamehe, tumebadilika, tumekuwa viumbe vipya, mienendo yetu na matendo yetu ya kila siku ni lazima yaonyeshe kabisa tumebadilika. Na hiyo ndiyo Yohana anasema kuzaa matunda. Yesu Kristo pia hata naye alidai watu waweze kutubu, na akasema kwamba kama watu hawataweza kutubu wataangamia. Alisema kama hawataweza kutubu wataangamia. Kwa hivyo toba ni ya muhimu. Na ya muhimu ni vizuri kusoma tunapoendelea. Ya mwisho ni vizuri ukienda nyumbani usome katika Wakorintho wa pili 7. Nafikiri hiyo naweza kusoma tu alafu nimalize tuombe. Wakorintho wa pili 7. Tunaona mtume Yohana, Apostle Paul, mtume Paul anakazia jambo lile la toba pia, na anazungumza ni jambo gani ambalo linahitajika ili mtu kuonyesha kwamba ametubu. Acha nisome Wakorintho wa pili 7 mstari wake wa 8 hadi wa 11, lakini sitaelezea, taelezea wakati mwingine. Kwa sababu ijapokuwa niliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi, si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni hiyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Wakati mtu anapohuzunika na dhambi zake na anatubu, neno la Mungu inasema ya kwamba ile toba inaleta wokovu. Na ndiposa wakati unapotubu kuna wokovu, kuna kusamehewa. Na ni kwa sababu hiyo basi tunapomalizia ujumbe huo wa sehemu hiyo, tunazungumza umuhimu wa toba, na hii inahitajika kwa mtu binafsi, inahitajika kwa kanisa, inahitajika kwa taifa. Kwa hivyo toba si tu kwa mtu binafsi, inaenda katika maeneo haya yote. Na sasa wajibu wetu kama kanisa ni kuweza kuelewa tutaweza kutubu namna gani kwa ajili ya dhambi ya taifa, tutatubu namna gani kwa ajili ya dhambi ya kanisa, tutawezaje kutubu kwa ajili ya dhambi yetu sisi binafsi. Na tukifanya hivyo, utakuja kuona ya kwamba hata kama kuna ghadhabu ambayo Mungu ameachilia, itaweza kuleta baraka. Tutazungumzia hii wakati mwingine, tutakuwa tukijiandaa kwa ajili ya toba ambayo inahitajika katika taifa letu na katika mataifa kwa ajili ya janga ambalo tumeendelea nalo na ambalo limekuwa ni kero kubwa na limesababisha vifo vya watu wengi. Tunataka tumalizie pale na ili tuweze kuomba, na ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kutusaidia. Tusome maandiko haya yote ambayo tumeweza kuwaletea, na itakuwa ni ya faida na manufaa kwa kila mmoja. Hebu na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako. Ninakushukuru ya kwamba Baba umeendelea pamoja nasi hata kutupa nafasi ya kuweza kusikiza neno lako. Naombea mtazamaji wangu popote alipo, yeyote ambaye amepokea huu ujumbe, ya kwamba utamwezesha kila mmoja wetu kuweza kujirudia yeye mwenyewe na kuona ni maagizo gani, ni maonyo gani ambayo Mungu anaweza kuwa anatoa na ni ushauri gani ambao Mungu anaweza kuwa anatoa kwa mtu binafsi, ili tukaweza kupokea ule ushauri na kuweza kugairi na kubadilika na kuachana na matendo na njia ambazo zinaweza kuwa hazimpendezi Mungu, ili tukaweza kupata kibali. Hata katika taifa letu ni hivyo hivyo, ewe Mungu wetu, tukaweza kuona ni dhambi gani ambazo sisi kama taifa tumetenda ambazo zinaweza kuwa zimesababisha maovu haya, ili Mungu wetu tukaweza kutubu na taifa letu likaweza kusamehewa. Na kwa kanisa vile vile pia, kwa sababu ya majukumu ambalo limepewa na Mungu, tutatubu pia kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo Baba, endelea kutusaidia, tusaidie kuweza kujua mapenzi yako yaliyo makamilifu, na tukitubu na tukiungama na tuzae matunda ya kweli, wewe ni mwingi wa rehema, umejawa na msamaha, utatusamehe, utatuvumilia na baraka zako zitamiminika. Tumegojea revival kwa muda mrefu, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu nagojea kuona toba ya kweli kwa kanisa, ili ukaweza kumimina mvua yako ya revival kwa taifa letu na kwa kanisa lote kwa jumla. Tunakushukuru na ninakubariki kwa sababu Baba umesikia na umetenda, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu Nimeomba na kuamini, amen. Mungu wetu awabariki. Tukutane wakati huo mwingine na tuendelee kupokea ujumbe wetu katika YouTube. Na nimesema kwamba ukitaka kupokea ujumbe katika YouTube utaenda katika Chrisco Nyahururu, na jumbe zote ambazo tumekuwa tukizihubiri utazipata mahala pale. Mungu wetu awabariki na muendelee kuwa na wakati mwema. Asante.